Uongozi wa chama cha Komunisti Lipua wameshtakiwa bila kuwepo kwa kuchapisha makala za uchochezi. Mola mlinde Malkia.
Eti wewe umwamini Mwenyezi Mungu?
Akili yangu ni huru na ni hiyo tu ambayo ninayo.
Pengine majaliwa yako hajaandikwa, lakini sisi sote yameshaandikwa, tukitaka tusitake. Wewe hujui yalionipata.
Ukandamizaji haukupi pumzi Denge, unakukaba roho.
Na watu wengine wanateseka kwa matokeo ya matendo yako.
Nitastarehe tu pale wazungu watapondoka Zanzibar.
Mkono wa serikali ni mrefu sana, chunga usije ukaingia matatani.
Mimi nitakwenda, tutakwenda sote wawili.
Wewe Yasmini, upo huru?
Habari za muda huu jamani. Kwa kifupi mengi sana yamezungumzwa, lakini kwa kifupi tu nijaribu kuwaomba waandishi wa habari, kati ya simba kumla mtu na mtu kula simba, iko wapi habari sahihi? Na ni habari nzito. Habari nzito ni simba ni mtu kumla simba. Kwa hiyo sisi kama timu ya Kijiweni Production ni watu ambao tumekula simba. Kwa hiyo mimi naona hii iwe habari kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi na ni kitu ambacho kikubwa kwa namna zote, yani kwa nyanja zote, ukiacha sisi wasanii wa kongwe au wasanii wakubwa kufanya hivi kitu. Kitu ambacho nijaribu kuwaambia tu baadhi ya wasanii ni kwamba vitu professional vinahitaji kupita professional ways. Huwezi amini, mimi nilifika Zanzibar nikapanga mstari wa audition, nikasubiri takriban masaa 6 mpaka ikafika zamu yangu, mpaka nikafanyiwa usahili, mpaka nikapita. Kwa hiyo unaweza kuona ni nidhamu ya hali ya juu sana na ni historia ya kipekee yake kabisa. Kwa hiyo heshima yenu ni kuweza kulibeba hili, kwa sababu bila ninyi pia hatuwezi kuonesha mabavu yetu. Kwa experience yangu mimi niseme tu kwamba ninasikia raha sana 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 kuwa miongoni mwa Watanzania ambao tunakwenda kuonekana Toronto kwa mara ya kwanza. Unajua sio kitu poa ujue. Yani sio kitu rahisi kabisa, yani unajua unaweza kuwa unatetemeka hata hujui yani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Amir Shivji, Mungu akupe baraka nyingi sana na ukae kwenye muhimili huo, kwa sababu kama usingekaa kwenye muhimili huo, uliniona mimi kwenye mstari toka saa 3, ilibidi tu niambie njoo, lakini kwa sababu ya professional ukaniacha nipigwe na jua na mwisho wake nikapita. Na kupita sio kupendelewa, kwa sababu kama kupendelewa ibidi mimi nicheze main character. Lakini nikacheza character ya Koplo Matata. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari tulibebe hili liweze kuwafikia wengi wengine. Hakuna upuuzi wenye upuuzi mtupu bwana.
Ndugu waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa leo hii kumkabidhi bendera ya taifa ndugu yetu ambaye ni mzalishaji na mwongozaji wa filamu ya Vuta Nikuvute, Amir Shivji. Wote tunamfahamu, tunafahamu competence yake. Ametengeneza filamu hii ambayo ina akis maisha miaka 50 nyuma Zanzibar. Na tunafahamu kwamba Vuta Nikuvute hii imetoka kwenye kitabu cha Shafi Adam Shafi. Ni riwaya hii ambayo inasomwa Katika shule za sekondari, na ataelezea mwenyewe kwa kirefu, lakini kifupi inagusa masuala mazima ya mapenzi na siasa, jambo ambalo tumekuwa tunalipigania kwa muda mrefu. Kusiwe kuna filamu ambazo ni za mapenzi moja kwa moja, lazima kuwe kuna kitu kingine ambacho mapenzi yanakuja by the way. Kwa hiyo swala hili Amiri Shivji amelizingatia sana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba filamu hii imekuwa nominated au imechaguliwa kwenda kuonyeshwa katika tamasha la filamu huko nchini Canada, jiji la Toronto, kupitia tamasha la TIFF ambayo inaitwa Toronto International Film Festival, na tunafahamu kwamba ni mojawapo ya matamasha makubwa sana duniani. Iko among the top 5 matamasha matano. Ukiangalia matamasha matano makubwa duniani, TIFF huwezi kuikosa. Kwa hiyo ni jambo jema sana, Mtanzania mwenzetu ameingia huko, ameweza kutoboa. Atatueleza hapa kwamba alitoboa vipi, lakini ameweza kutoboa na amefika huko. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Sasa serikali tumeona kwamba kwa jambo jema kama hili hatuwezi kumwacha aende peke yake, ni lazima tumshike mkono. Kwa hivyo leo hapa tumekuja hapa kumkabidhi bendera rasmi, kwa sababu anakwenda kule sio kama Amiri Shivji peke yake, lakini anakwenda kama Amiri Shivji, lakini pia anakwenda kuwakilisha Tanzania. Ndio maana tunamkabidhi bendera hapa leo kusudi aweze kwenda. Na kwa nini tunafanya hivi? Tunajivunia mafanikio yetu kama nchi kwa ujumla wake. Tunafahamu kwamba sekta hii ya filamu hapa nchini imekuwa inafanya mapinduzi kila siku hadi siku. Kumekuwa kuna transformation kubwa sana kutoka dhana nzima ya udhibiti huko nyuma. Sasa hivi tunaingia katika dhana ya promotion. Tunafahamu kwamba sheria yetu imekuwa inabadilika mara kwa mara. Huko nyuma wakati inaanzishwa miaka hiyo ilikuwa imejikita zaidi katika kudhibiti, lakini tumefanya maboresho kila miaka ilivyokuwa inakwenda ili kulingana na wakati uliopo. Maboresho ya mwisho ya sheria yetu tulifanya 2019, na yote hiyo ilikuwa inalenga katika kuondoa ile dhana nzima ya udhibiti na kuelekea kwenye promotion. Tunategemea hivi sasa tuko katika mchakato wa kuunda sheria mpya ambayo ndio itajikita zaidi kwenye promotion moja kwa moja, ambapo tutakuwa tuna vitu kama incentives. Kwa lugha nyingine tunaita rebates. Tutaweka rebates ambazo kuna nchi nyingi duniani zinafanya hiyo. Inasaidia sana kupromoti kiwanda cha filamu. Kwa hiyo leo tuko hapa rasmi kwa ajili ya swala hilo, na filamu hii kama mwenyewe atakavyoelezea imekuwa imebeba picha ya kimataifa, kwa sababu katika crew yake kuna watu kutoka South Africa, kuna watu kutoka Ufaransa, lakini amechukua takriban asilimia 95 ni Watanzania, ambapo ni katika waigizaji pamoja na crew, yani ile technical crew, asilimia 95 ni Watanzania. Kwa hiyo jumla ukiangalia idadi ya watu ambao wameshiriki ni takriban watu 500 katika filamu hii. Kwa ni ajira kubwa sana. Kwa hiyo mwenzetu hapa ameunga mkono jitihada za serikali za kutengeneza ajira milioni 8. Yeye peke yake kashatengeneza ajira 500. Kwa hilo ni jambo ambalo ni la kupongeza sana. Sasa kwa haya machache nimkaribishe Amiri Shivji atuelezee kuhusiana na filamu yake, alafu na mengine ambayo atakayokuwa ametuandalia, alafu sasa atoe nafasi pia kwa watu wengine na waongee machache.
Nilikuwa nasema sana sana Dr. Kilonzo, na pia kwa niaba ya Kijiweni Productions, lakini pia kama mdau wa filamu, tasnia ya filamu, kama mtayarishaji wa filamu za Kiswahili, nashukuru sana kuona juhudi ambazo mnafanya kama bodi ya filamu. Kwa kiukweli mnatusindikiza na mnatupeleka mbali sana, maana tunahitaji msaada wenu, lakini vile vile kuunga mkono kwenye hizi jitihada zetu pia ni muhimu sana. Madhumuni ya kuita press conference leo ilikuwa kuonyesha trailer, kuzindua trailer ya Vuta Nikuvute, filamu kutoka Kijiweni Productions, lakini vile vile kuwaelezea kwamba tumepata fursa kubwa sana kama Mtanzania, kama mtayarishaji wa filamu kwenda Toronto kuwakilisha nchi, kuwakilisha tasnia ya filamu kwenye tamasha kubwa sana. Kwa kifupi, Kijiweni Productions na Big World Cinema wanakuletea kionjo cha filamu kabla ya uzinduzi wa kimataifa katika tamasha la TIFF mwaka huu. Mnamo Septemba 12, 2021, Vuta Nikuvute au kwa Kiingereza Tug of War, 46 tangu kuanza kwa tamasha hilo. Uteuzi huu ni mafanikio kwa wanatasnia wote wa filamu Tanzania ambao tumekuwa miongoni mwao kwa takriban mwongo mmoja.
Vuta Nikuvute ni hadithi ya mapenzi na siasa katika miaka ya mwishoni ya Zanzibar chini ya ukoloni wa Waingereza. Filamu hii imeonyeshwa tamaduni za pwani za miaka ya 50 katika mgawanyiko wa kitabaka na ubaguzi wa rangi ambao uliwekwa na utawala wa kikoloni. Denge, uhusika uliochezwa na Gudrun Columbus Mwanyika, ni kijana mbishi wa Kizanzibari aliyefadhaika, ni miongoni mwa wale wanaodai uhuru wa nchi. Anakutana Yasmin, uhusika uliochezwa na Ikhlas Gafur Vora, kwa bahati mbaya yupo leo, bi harusi mwenye asili ya Kihindi aliyetoroka ndoa yake na sasa anasaka uhuru wa nafsi yake. Uhusiano wao wa kimapenzi umeambatana na mapambano ya kila siku ya kutafuta nafasi yao katika harakati za kupigania uhuru. Filamu hii inawashirikisha waigizaji walioigiza kwa mara ya kwanza, akiwemo mwimbaji mashuhuri wa taarab Siti Amina ambaye anamcheza Mwajuma, mhusika mwenye nguvu na uvumilivu. Vile vile mkongwe wa Bongo Movies Gabo Zigamba, wote mnamfahamu, aliyeigiza kama afisa machachari Koplo Matata. Waigizaji wamesindikiza hadithi yetu kwa kuakisi sura iliyofichwa katika historia ya Zanzibar. Mswada iliyoandikwa na Amil Shivji pamoja na Jena Baz kutoka Afrika Kusini imesadifu riwaya ya Shafi Adam Shafi, mzee wetu, iliyochapishwa na Mkuki na Nyota. Utayarishaji wa filamu hii ulifanyika Zanzibar ndani ya kipindi cha miaka 2 na hatuna budi kuwashukuru wanajamii wote kutoka Zanzibar. Kutayarisha filamu hii ilishirikisha wafanyakazi zaidi ya 100 wanaotoka Zanzibar, Tanzania bara na wachache kutoka Afrika Kusini na Kenya. Filamu isingewezekana bila ya msaada na support kutoka kwa Rosa Luxemburg Stiftung, Berlinale World Cinema Fund, Doha Film Institute, Vision Sud-Est na washirika na wawezeshaji wetu. Asante. Hiyo ni press release. Kutoka moyoni mwangu naomba niseme mimi ni hii kazi nilianza mwaka 2016. Nilisoma kitabu cha Adam Shafi nilivyokuwa shuleni, alikaa Mzizima, na ilinivutia sana, lakini kipindi kile of course sikujua bado nitakuwa filmmaker. Alafu nilivyokuwa natengeneza filamu ya T Junction, nadhani wengi mtakuwa mnaijua, nilikuwa nakwama kwenye uandikaji wa script. Kila mara nikifungua mswada nafikia page ya 60 na kwama. Alafu jirani kanielezea, jirani wangu pale karibu na kijiweni kanielezea kwamba mbona hadithi yako kidogo kimefanana na kitabu cha Vuta Nikuvute cha Shafi. Nikasema okay, kusubiri wewe nikisome tena labda itani inspire. Nilivyofungua page ya kwanza sikuweza kuweka chini hadi nilivyomaliza kitabu chake. Na kama mnajua hichi kitabu nina page 277 na uandishi ni mdogo sana. Kwa hiyo nikajua kwamba hichi kitabu kinastahili kuwa filamu, lakini kwa sababu haijawahi kutokea uchukue kitabu hasa kwenye mazingira ya miaka 50 ya nyuma, tunachoita period drama kwa Kiingereza, nilikuwa na hofu kiukweli. Nikasema ngoja nimalize T Junction nijue hapa tutafanya nini baadaye. 2018 nilipata fursa, na 2017 nilipata fursa kwenda kusoma masters yangu Toronto, Canada. Kwa nilivyoenda pale kusoma masters, nikaamua nitajaribu kutengeneza thesis yangu kuhusu kitabu cha Shafi kupitia filamu. Na hapa nilianza kupata fursa ya kukutana na maproducers kutoka nje, watayarishaji wa kimataifa, na wote walivutiwa sana na idea ya filamu kutoka Tanzania au kutoka Afrika ya miaka 50 ambayo hawajawahi kuiona. Kuhusu Zanzibar, wote wamezoea kwamba ni sehemu ya kiutalii, ni sehemu ambapo wazungu wanaenda kujistarehe, lakini kuhusu historia yake kabla ya mapinduzi, kabla ya uhuru, kabla ya wakoloni kuondoka, walitaka sana kuisikiliza, kuiona. Kwa hiyo tukajua kwamba kweli audience wapo na ni haki yetu na pia ni jukumu letu kama Watanzania kusimulia historia yetu. Kwa tukaanza hiyo kazi, na kwa bahati nzuri baada ya siku chache tarehe 12 itazinduliwa kimataifa kwa mara ya kwanza.